Kushukuru sana mtangazaji.
Ara Mbaga.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, na siku ya leo, kesho na kesho kutwa, yani tarehe 9, 10 na 11, tumeandaa zoezi kubwa
Arafa Arafa Ara Mbaga. Mbaga. Arafa Ara Mbaga.
Yuko wapi Arafa?
kabisa kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa bila malipo kwa wananchi wa Temeke. Kwa hiyo tutafanya huduma hizo hapa ndani ya hospitali hii kwa kutumia madaktari bingwa wa hospitali hii, lakini pia kwa kutumia madaktari bingwa ambao wametoka India ambao watakuwepo hapa siku ya kesho.
Wengine tuvumilie kidogo, taratibu bado unaendelea.
Kwa hiyo huduma ambazo zitakuwepo ni madaktari bingwa wa upasuaji, madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, madaktari wa watoto, madaktari wa upasuaji na madaktari wa mifupa, lakini pia madaktari bingwa wa afya ya akili watakuwepo na madaktari wengine ambao sijawataja. Wapo madaktari wa masikio, pua na koo, yani ENT, lakini wapo madaktari bingwa kwa ajili ya masuala ya meno, watafanya kazi zao hapa leo, na pia yupo daktari bingwa wa saratani, yani oncologist, atakuwa anaangalia masuala mbalimbali ya akina mama ikiwemo saratani za akina mama.
Na zoezi letu hili litafunguliwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Jokate Mwegelo, na vile vile litaendelea kwa siku tatu, nikimaanisha kuanzia siku ya leo ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ambapo ndio tutakuwa tumefika kilele.
Wengine tuvumilie kidogo, mazoezi zinaendelea.
Na magonjwa ni yote. Kwa hiyo mtu asibaki nyumbani kwa kuwa na wasiwasi kwamba hatofikiwa. Mtu yoyote mwenye shida aweze kufika, atapata huduma, atapata vipimo bila malipo. Naitwa Dr. Kelvin Kimaro.
Pata leo ni Sifati
Mimi ndio mratibu wa hili zoezi ambalo tunalifanya hapa. Zoezi hili linahusisha ni afya check ambayo imeandaliwa na uongozi wa hospitali ya Temeke kushirikiana kwa karibu na ofisi yetu ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke pamoja na wadau wengine.
Shabani Maulidi, Shabani Maulidi, Shabani Maulidi,
Hii ni huduma ambayo tunairudisha kwa wananchi, ambapo tunaweza kutoa huduma zote za kibingwa bila malipo na tiba. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru wadau wetu, tunawashukuru wananchi kwa mwitikio mkubwa, na tunawasihi waweze kujitokeza zaidi ili waweze kupata nafasi hii muhimu.
Mariam Selemani, Mariam Selemani, Mariam Selemani, Mariam Selemani.
Mimi naitwa Dr. Mashombo Mkamba. Mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kwa pamoja na uongozi wa hospitali tulishauriana na tukafika mahali tukaona kuna umuhimu wa kufanya siku hii rasmi ya vipimo mbalimbali vya kibingwa kwa watu wetu au wananchi wetu wa Temeke. Lakini sio Temeke tu, na maeneo mengine yote ambayo wanapata nafasi ya kuweza kuja kupimwa leo. Sasa madaktari wanaofanya shughuli za kibingwa hizi wamefanya makusudi kabisa ili wale watu wenye shida zao ambao kwa namna moja au nyingine wasingeweza kuzifikisha kule ambako kunakotakiwa kwa rufaa za kawaida waweze kupata huduma za haraka hapa. Na kwa kuhudumiwa kwa hapa utakuwa umegundulika tatizo lako kwa maana ya mara ya kwanza, na upate uendelezo kwa kupewa rufaa ya kwenda mahali ambapo unapata huduma sahihi kwa tatizo litakalogunduliwa. Tulikuwa tumekubaliana kimsingi kwamba isiwe mwisho. Madaktari wa kibingwa wengine kesho watakuwepo hapa, wanatoka India, wao watakuwa ni wa upasuaji na katika hilo wataangalia pia magonjwa ya moyo, na wanakusudia kurudi kufuatilia, yani miezi 3, miezi 6 na kadhalika, kuona wale waliowaona wameendeleaje na kama kuna huduma za ziada zitatolewa. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa bodi kubwa kwetu ni kuwahimiza wananchi kuja, watambue kwamba huduma hii ni kwa ajili yao. Wengine wameshindwa kuja labda kwa sababu ya rufaa inakuwa ngumu kupatikana labda katika maeneo yao, au wengine hawajatambua tu kwamba ni muhimu daktari bingwa akikuona akakupa ushauri unaostahili au akakuelekeza kwenda kufanya kile kinachostahili kwa ugonjwa wako. Hiyo ndio shughuli yetu kubwa. Haya.
Okay, kwa jina naitwa Dr. Tusibilege Mwakasungura, ni daktari bingwa wa kinywa na meno hospitali ya rufaa ya Temeke na ni mwenyekiti wa maandalizi ya Hii afya check. Kwa sasa hivi ambapo tumebezi sana kwenye matibabu ya kibingwa, kwa hiyo kuna huduma nyingi za kibingwa zinafanyika hapa. Huduma mojawapo ni kwamba kuna madaktari bingwa wa macho, kuna madaktari bingwa wa pua, koo na masikio, kuna madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, kuna madaktari bingwa pia wa mifupa, kuna madaktari bingwa pia wa akili na kuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya watu kupata huduma hii.
Kwa majina naitwa Juhudi Nyambuka, afisa afya wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, moja ya mwanakamati ya maandalizi ya zoezi letu hili la afya cheki. Kwa zoezi kama ambavyo mmeona, tupo kwenye zoezi la kupima afya bure ili kuweza kutambua magonjwa mbalimbali kwa wananchi wetu. Sisi kama hospitali ya rufaa ya Temeke kushirikiana na wadau mbalimbali tumeona tufanye zoezi hili ili tuweze kutambua afya za wananchi wetu wa Temeke na Dar es Salaam kwa ujumla. Watu kama ambavyo umeona toka saa 10 alfajiri wako hapa kwa ajili ya kupata hilo. Lakini zoezi hili pia tumefanya na wadau mbalimbali. Tumeweza kushirikisha, kama mnavyofahamu huduma za kiafya zina gharama, ziko ghali. Kwa hiyo tumeona pia tushirikishe na wengine kama sadaka, kila mtu apate hizo thawabu. Sisi tulichoshirikiana nao, kuna baadhi ya wadau ambao mwenyekiti wa kamati atakuelezea, lakini wadau wengine tumeweza kushirikiana nao kama taasisi mbalimbali, kama shirika la WIPAS ambalo ni taasisi ya Ishnashir ambayo imeweza kutupa msaada wa hapa, lakini pia shirika mengine ambayo tumeendelea nayo, taasisi nyingine Al-Hekima ambaye ni kwa Sheikh Kishki ambaye ameweza kutupa pia support, lakini tumeshirikiana pia na Latifa Entertainment ambaye naye ameweza kutupa support, na wenzetu wa MDH na wenzetu wengi ambao wameweza kuja hapa. Tunao watu wa Red Cross na wengi wengine. Ni ambacho tumekiona, huwezi kufanya hivi vitu pasipo kushirikisha katika hili. Kwa hiyo tumeona kwamba unaposhirikisha mnakaa pamoja, mnapanga pamoja, mnaweza kuja. Haijalishi hawa wanafanya huduma gani, cha msingi wapo katika huduma za kijamii kama wenzetu wa JAI ambao wanatoa huduma za kiafya kwenye taasisi za kidini ambazo zote tumeona tushirikiana nao. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye tumemwacha katika ngazi za chini mpaka juu. Kwa hiyo tuna wadau wengi ambao wameweza kutupa support ili kuweza kufanikisha hiki, ikiwepo wengine wametoa watu wa huduma na madawa na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea na tuzidi kutoa hamasa kwa sababu zoezi letu ni la siku tatu. Leo tarehe 9, 10 na mpaka tarehe 11 tutakuwepo hapa. Kwa hiyo tuwaombe watu waendelee kuja, kituombe radhi kama kuna changamoto mbalimbali zimejitokeza, lakini pia tutaendelea kufanya maboresho kwa kadri inavyowezekana ili huduma yetu iwe ndefu na endelevu. Na wale ambao watapewa ahadi ya kuja kurudi kuja kuendelea na kliniki ya matibabu mbalimbali, tutaendelea kuwapa support na kuwathamini, aidha kuwapa kipaumbele katika huduma mbalimbali. Basi niseme karibuni sana kwa ajili ya zoezi hili.